Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye ametuumba, akituambia na hakika tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tunajua kile kinachopita katika nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ilayhi, lakini sisi, yani Mola, hiyo ametumia kauli ya nahnu. Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwa nini aseme sisi? Ni elimu nyingine tofauti, lakini tu Mwenyezi Mungu amejitukuza. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mimi Mola wake huyu mwanadamu, aqrabu ilayhi, niko karibu zaidi kuliko yeye, min hablil warid, kuliko mshipa wa hapa shingoni. Mara nyingi sana huu mshipa hata ukifanya weze kuigusa, iko karibu sana na mwanadamu, yani hata ni katika mwili wake haswa. Kisha asema ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu huyu hatotamka neno lolote illa ladayhi, isipokuwa kwa huyo mwanadamu mbele yake raqibun atid. Hawa malaika ndio ambao kwamba wanayasajili na kuyapokea na kuyaweka yale mazungumzo ambao watayazungumza wanadamu, yawe ni mazuri watayasajili, yawe ni mabaya watayasajili. Kwa hiyo sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametuumba na yeye yuko karibu na sisi, kisha ametuwekea walinzi ambao watayapokea yale ambayo kwamba sisi twayazungumza, ili siku hiyo ikifika hatuna namna ya sisi kumruka Mwenyezi Mungu. Tuliyoyazungumza yote yamedhibitiwa na kuandikwa. Kwa mfumo huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yani mtu yote ambaye kwamba mwanadamu yote ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, falyaqul khairan, mwanadamu huyu na azungumze kitu cha khair, au liyasmut, au anyamaze. Yani ikiwa mfano mdogo tu, kuna supervisor wako karibu yako ambaye anakusimamia, amekupatia unafanya kazi, huwezi ukatia majongo majongo ndani, wajua waonekana. Sasa Mwenyezi Mungu ambaye yuko karibu na kwetu sisi, yani yuko karibu kwetu sisi, ambaye tumwamini Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuzungumza maneno mabaya, hatuwezi kuzungumza maneno yasiyomridhisha. Sasa Mtume atuambia man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu, yani anatambua kwamba Mwenyezi Mungu yuko karibu na yeye, anaamini kwamba Mwenyezi Mungu anamsikia, Mwenyezi Mungu amemuumba, kisha wal yawmil akhir, na kuna siku ya mwisho, kwamba kuna siku yeye atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yale yote ambayo kwamba alikuwa anasikia Mwenyezi Mungu na malaika wake kuyasajili, atakuja kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu ayathibitishe. Akikataa au kuyathibitisha, kama yatakuwa ni mazuri anaingia wapi? Peponi. Kama yatakuwa mabaya, waliyadhu billahi min dhalika, huyo ataingia motoni. Sasa ili kuweza kuepuka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia falyaqul khairan au liyasmut. Mwanadamu huyu ambaye atakuwa amemwamini Mwenyezi Mungu kwamba yuko karibu na yeye, Mola wake ambaye kwamba yuko yani zaidi ya kiwiliwili chake vile kilivyokuwa karibu na yeye, kisha kuna malaika ambao kwamba wanasajili yale ambayo kwamba anayazungumza yeye, yale ambayo kwamba anayafanya yeye, kisha siku ya Kiyama atakuja kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, falyakul khaira, mwanadamu huyu azungumze kitu cha kheri, au Anyamaze. Maana ni options ni mbili tu, ima mtu azungumze kile ambacho kwamba kitamridhisha Mola wake na malaika ambao kwamba wako karibu na yeye wanawasajili anachokisema, au liyasmut, au anyamaze ili asalimike kutokana na yale maneno ambayo kwamba yatakuwa ni mabaya ambayo yatasajiliwa, kisha siku ya Kiyama aje kulipwa nayo mabaya. Hapo ndipo mtu atakuwa ni muumini. Kisha aendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, kwa sababu tumechukua kipande cha mwisho, asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, mtu yeyote ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, huyu naye na amtukuze yani jirani wake. Sasa kwa njia hii ina maana sisi sote wanadamu, hasatan sisi waumini Waislamu, yataikana katika akili zetu, katika mienendo yetu, katika mioyo yetu tujenge kwamba sisi kokote kule tuna malaika wanaotusajili, kokote sisi Mwenyezi Mungu anatusikia, na kwa kuwa hatuwezi kufanya mabaya mbele ya wazazi wetu au mbele ya wakubwa wetu au mbele ya supervisors wetu, basi kwa Mwenyezi Mungu ni aula. Kwa nini sisi tujifiche na watu, tujitoe twende tujifungie labda kwenye majumba au tujifungie sehemu au tukae sehemu tuanze kuzungumza maneno yasiyomridhisha wale, yasiyowaridhisha wale tunaowajali au kuwakubali au kujificha na wao, kisha tuzungumze maneno hayo hayo mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye anatusikia, anatuona na kutuwekea wenye kutusajili kila sehemu. Sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atatuambia, wewe mwana mja wangu umenifanya kwamba mimi ni mtu duni sana, ya maanake ni mtu ambaye si mtu wa maana kwako wewe, kwa kuwa wewe umejificha na viumbe wangu, umejificha na waja wangu, kisha wewe huyo huyo ukajiweka mbali kuja kunifanyia mimi maovu, kuja kunifanyia mimi mabaya, na mimi nakusikia na mimi nakuona na mimi niko karibu na wewe. Ila ndugu zangu watukufu wa Islamu, sote twakosea, sote twakosa, tufanya madhambi, maasi sote twafanya, lakini kitu cha muhimu kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wewe unapokuwa katika hali yako ya kuzungumza, imma ni kwa watu, imma ni faragha, basi unachokizungumza kiwe ni kitu cha kheri. Hukuweza hivyo, nyamaza ndugu yangu, hapo ndipo utapata kusalimika, na hivyo ndivyo dini yako itakuwa ni dini ambayo kwamba imemridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo atakuwa amepata kukufundisha inapotakikana.